Yeah, watu wangu, feel most welcome to the show. My name is Mr. John. Na sasa I want to talk about something very sensitive ambayo nimeona hapa hivi Kenya na inakosiwa niseme na politicians, lakini then kuna kitu fulani inaitwa ukabila fulani iko very strong from this my people. I'm not tribal. I'm actually a civilized Kenyan citizen, lakini hii ni kitu ambacho tumekiona na kinaendelea in our country na inaendelea kukula watu, inaudhi by the way, sio poa. One man, I think is a Kisii man, narrated a story na nafikiri wengine wameona hiyo story by the way kwa mtandao, limekuwa ikitrend trendi, sijui kama imewafikia, but mimi I got this story one on one on what is going on in the ground. So nikapata kwamba this Kisii man ni investor, alinunua gari. Aliponunua gari akasema kwamba wacha nipeleke wapi? Nipeleke Kiambu ifanye biashara huko Kiambu, ni Kiambu ama Thika, ifanye kazi. So alipoweka gari huko ikaanza kufanya kazi. So unajua ukifika kuna pesa ya kulipia kwa stage, sijui vitu kama hizo zote. He did not resist kufanya vitu kama hizo, he did all those. Lakini sasa wacha nikwambie ukabila iko na ukabila iko kwa huyo mtu, na ni vizuri tu nikuambie, si eti nakuchukia, lakini ni vizuri pia tuambiane ukweli saa zingine, hakuna haja tudanganyane. These things ziko na ni vizuri tukubaliane nazo, ndio isituache tujue kwamba you know what, sisi we are Kenyans na lazima tupendane hivyo hivyo tu kama Wakenya. Sisi ndo tu Wakenya, hakuna Mkenya mwingine. Okay, now kuna watu huko Thika wanajua kwamba gari zinafaa kukuja hapa ni gari zimenunuliwa na Wakikuyu peke yake. Kuna watu tu huko wanajua hivyo. Wakaanza kufuatilia huyu jamaa. Unajua yeye ameinvest, amenunua gari, then ameipeleka huko, ameenda kufanya kazi, and then yeye ako kazi zingine, so ameajiri management iko inafanya kazi, so driver jioni, watu wa investors wa magari mnajua what you do. So driver akampigia simu akamwambia, mazee huko hakukai fiti. Naona watu huko wana complain, watu huko wanauliza mimi nafanya nini hapa? Sijui wananiona wananiambia nitoke. Yeye akaona ni jokes, waambie wewe fanya kazi bana, ni nini? Fanya kazi. So the second week akiwa kazini, kuna watu tu walikuja wakashika hiyo gari wakaenda nayo. Yeah. Na akamwambia ambie mwenyewe akuje. So nini dera akachukua simu akapiga simu, ni aje boss mazee, kuna vile gari imeshikwa na sijui ni aje, wanasema oh sijui sifai kuendesha gari kuja hii maeneo ama tufai kufanya biashara kuja hii maeneo. So si jamaa akaenda. Jamaa kufika huko aliambiwa aje, nani alikuambia ulete gari hapa? Uliuliza nani? Yeah? I don't want to go to details, but I want to tell you this. Kikuyus wameinvest Kenya. Ukienda Kisumu, Kikuyus wanafanya biashara huko. Ukienda Western, Kikuyus wanafanya kazi huko. Ukienda Kisii, Kikuyus wanafanya. Ukienda Turkana, Lodwar, Masai, kwanza Nairobi unajua ilikuwa ya Masai, lakini siku hizi inakaa ni kama ya Wakikuyu. Yeah? So ni Kitengela itakuwa ya Wakikuyu, which is okay, ni sawa, si wivu. Lakini sasa mbona nyinyi mtu anapokuja kuinvest kwenu hamtaki? Mtu anapokuja from another tribe akikuja kuinvest, let me tell you people, my fellow Kenyans, ni vigumu kufanya kazi kwa Kikuyu land, kuinvest in Kikuyu land kuliko Mkikuyu kufanya kazi kwenu huko kwingine. Yeye anakuja anafungua biashara, analipa taxes nini, kile kitu iko sawa. Lakini wewe ukienda huko hata ukilipa hizo vitu zote, they will always gang like something like unapata kama umeweka biashara hapa, wanakuja kuna design wanafanya kazi.
Wanaleta Mgikuyu mwingine wanamuweka hapo, mwingine huko, mwingine huko, wanauza the same product as wewe, kukumaliza uondoke. You see? Sisi wakikuja huko tunawa welcome, tunawapenda, iko sawa. I'm not supporting tribalism. I'm not talking about conflict. Lakini this message wacha tu ikufikie kama wewe ni Mgikuyu. Mimi ninakupenda sana, lakini ni vizuri pia tukwambie ukweli kwamba wewe pia kubali watu wengine wakisonga, kabila zingine zikisonga. Let me say this. Unajua ukiona Ruto sahi anasema oh, vitu zinakuwa tighten, huwezi jua ni nini inaendelea, because let me just speak the truth guys. Unapata Gikuyu au ni Bantus, ni watu wako sawa, biashara tuko sawa, even politics na vitu zingine pia ziko sawa. Gikuyus kama hawapati portion yao wana complain, wakipata portion yao wananyamaza. Lakini ikiwa kwamba other tribes hawapati portion yao, wakilia wanaambia nyinyi mnalia kwa nini? Nyinyi mnalia kwa nini? Kwani kuna kitu tumewanyang'anya? Kwa inakuwa sasa mna yani inashangazwa tu. Unaelewa? You see? That's why unaona huwezi jua kama wewe citizen mwenye uko hapa chini haujui kitu. Wewe uko hivyo unaona mazee, this is a battle for all Kenyans. It's not a battle for all Kenyans, so no. Kuna kitu ambacho kinaendelea. Kuna kitu ambacho kinaendelea. Kuna watu hawajapata portion yao. Kuna watu hawajaridhishwa vile wanataka. Kuna watu washajua kwamba Kenya ni yetu. Mpaka saa ingine wanasema, ah, we, hii ni lugha ya taifa bwana. Si jokes. Inakuwa kama utani lakini ni serious. So mimi nasema hivi, tafadhali Wakenya, Wagikuyu wenzangu, wawapende mnapoenda kuinvest kwao pia. Si ati wengine nyinyi muwapende wanapokuja kuinvest kwenu. No, it doesn't work that way. It doesn't work that way. Hapana. Ruto, wewe fanya kazi yako, kwa sababu tunapoendelea kufanya uchunguzi tunagundua kwamba nao ni watu fulani hawataki kufanya, ni watu fulani hawajapata vile walikuwa wanataka. Sasa they are inciting the rest of the Kenyans tuendelee hivyo hivyo. Tuendelee tu kuriot, tuone mtu fulani kama mbaya. Huwezi jua. Mimi nasema tu huwezi jua, lakini ni vizuri pia tufanye uchunguzi kidogo. Tunapoongea ni sawa, Ruto kuna responsibility alikuwa anafaa kufanya. Yes, Ruto kuna vitu aliahidi na hajatimiza. Yes, Ruto ni tourist. Yes, Ruto ni Zakayo. Yes, Ruto bado ni president. Lakini sasa tunajiuliza aje? Kama kutoka hapa kwa grao vitu ziko hivi, na sasa uko juu na ndio main, unataka ikuwe rahisi. Kama hapa chini wewe hata acting. Kuna siku tulikuwa wapi? Ni Mwihoko. Hapa tu Githurai 45 huko ndani kidogo. There's a group ilinitaga siku nyingine kufanya acting. Yeah, I did, niliparticipate, tuliact. Yeah, ilikuwa 20 what? Ilikuwa 2018, 2017. Post violence. Yeah, wakati after Uhuru after ile election, alafu Uhuru Raila hakukubaliana nayo. So ile violence, post election violence, post election riots and wrangles. So ikakuwa kwamba tumeenda kutengeneza a clip. Waliniita kutengeneza a clip ya ku create awareness about peace. Okay, now I was there very early in the morning. We did. I acted na accent ya Kigani, Kijaluo, ya Kijaluo. I acted na accent ya Kijaluo, na mwingine alikuwa na Masai, alikuwa nani mwingine Kikuyu, akaact na Kikuyu, ya ilikuwa sawa, tulika act vizuri. Lakini sasa mazee, malipo mimi sikupewa.
Na hiyo clip yani hivyo tu unarushwa, una mpaka kupiga simu, ni aje bana, ni aje bana, ni aje bana, na ikaenda hivyo. You see? So like inakuwa kwamba ukimuinvite kwa kampuni yeye anakuja kuchimba, akurushe, aendelee. It's not good, man. Unaona? There's a very famous quote napenda from Marcus Garvey, anasema, wewe, who is our common enemy? Yeah? Our common enemy ni nani? Ni colonies. Our common enemy ni gani? Kuinuka. Our common enemy ni gani? Tunahitaji peace and harmony. You see? Our enemy ni nani? We should not become our own enemies, bwana. We are black people, black nation. You see, hizi pesa ni sawa kuzitafuta, ni sawa. Ni sawa kukua girimba, ni sawa kukua mtapeli, lakini unajua at the end of the day kuna watu tumeona hospitali wanakufa na kansa tu. Kuna watu wanakufa kufa tu. Wewe yani pia utakufa tu. Unaona? Na uache hizo vitu zenye umekuwa ukinyang'anya watu, unakufa, tunajua ulikuwa mtapeli, lakini kwa matanga tutasema kiongozi wetu alikuwa ni kiongozi mzuri, tulimpenda, lakini sasa Mungu ni nani? Mungu pia amempenda zaidi. Lakini ndani yetu ukifungua tunajua wewe ulikuwa mtapeli, ulikuwa mwizi, ulikuwa sio mtu mzuri. Ndo ndani yetu tunajua hivyo. You see? So I'm just saying this, eh? Tunataka kutengeneza viongozi wanakuja. Kama tutawatengeneza kwa msingi ya ukabila, hiyo ukabila kuna siku itafika iishe. You see? Lakini sasa kuna watu hawataki iishe kwa sababu wanai pass on to their children. Hii kitu na pass on to your children ni kitu sustainable ama ni kitu itakuja kumsumbua baadaye? Tukiona huyu, vitu zetu ni zetu. Wodo wa nyumba, mo nini? Au wengine sambaratika, ni shauri yao. Nasema ni shauri yao, so you keep on loot. Hata nyinyi our people from Central ndio wanaendanga huko nini Usenge wanachukua samaki. Hakuna mwenye anawapiganga. Our people ndio wanaenda Kisii wanachukua miwa, wanachukua avocado wanaleta, hakuna mtu anawapiga. Au watu wetu ndio wanaenda Ukambani wanachukua mchanga, wanaleta Nairobi wanauza, hakuna mtu anawapiga. Mind about others. Hizi vitu zinaisha. Hizi vitu tunafanya zinaisha. Tupendane kama Wakenya. Acha kutu Mukalenjini sikiliza. Mjaluo sikiliza. Mkisii sikiliza. Moluya sikiliza. Mturukana sikiliza, nikuambie kitu moja. Be careful na siasa za Kenya sahi. Be careful. Watu wanalia sana ni nani? Chunguza hiyo, ukishapata jibu nyamaza. Thank you for watching.